Ni mmoja wa wananchi wa mtaa wa Kibululu kata ya Goba. Naomba unisikilize kwa makini sana, hata kama kuna wenzangu wametangulia kuongea. Ibilisi kazi yake kuhakikisha wananchi wanateseka, na bila kuwa na viongozi wacha Mungu, na wewe utaendelea kuwa mtesaji wa wananchi. Ili kero za wananchi zitatuliwe, ni lazima Watanzania tuwe na hofu ya Mungu. Mtaa wa Kibululu wanafunzi wanakufa, wanagongwa na magari kwa kwenda kusoma Makongo Juu, kwenda kusoma Matosa, kwenda kusoma Kunguru. Hatuna shule ya msingi. Mtaa wa Kibululu una makorongo mengi. TANESCO wana maguzo ya umeme sasa hivi hana kazi, lakini angalau kiongozi kutufikiria kuja kutusaidia kuweka maguzo ya umeme wanafunzi wavuke wakati wa mvua ikinyesha. Kutoka Kibululu
Hii kero nimeiona ya makorongo ni mengi, vivuko hakuna.
vivuko
Hii ni barabara iko chini ya nani? Na ndo Dasi kweli alisema hapa itaibuka tena ya TARURA.
Kuna mchanganyiko wa TANROADS na TARURA na halmashauri sehemu zote tatu.
TARURA. Hii barabara tena bora ulivyoniambia wasiondoke. Barabara ya kwanza daladala hatuna na zimesajiliwa na zinakatisha ruti, si ndio kaka?
Yes, mkuu wa wilaya.
Haya, hii LATRA dasi chukua tupate majibu sasa hivi ruti.
Na hiyo ngoja kabla hamjaendelea niongee.
Haya, sogea hapo.
Watumishi wengi wa serikali wanapewa dhamana na Mheshimiwa Rais, lakini kwa matendo wanamwangusha. Baada ya kuwa wanafunzi wanagongwa sana magari, mimi kama Mtandika nimekwenda mpaka ofisi za watu wa Mnazi Mmoja, nimeenda mpaka polisi ya Oysterbay kuomba msaada angalau wahamasishe daladala zilizosajiliwa zipite pale mtaani kwetu, maana zinapita Kibululu, zinakuja Goba, zinaenda mpaka Mloganzila. Wakaja watu wa siku hiyo pale wakashirikiana na baadhi ya maskari, walichokifanya fanya pale sijui mpaka leo hakuna cha daladala. Sasa ile yote njoo ufanye tathmini pale utaona. Mvua ikinyesha kuna wanafunzi wamekufa, wajumbe wa mashine watakwambia. Barabarani wanafunzi wanagongwa. Kwa nini tuendelee kuteseka? Hata kama wakati wote ulikuwa na shule ya msingi au kuwa na madadala ulikuwa bado. Sasa hivi viongozi muumie, mkiachia damu za watu inaendelea kumwagika, siku nyingine Mungu naye anaruhusu na nyie mpate matatizo kwenye familia zenu. Mmepewa dhamana kwa ajili ya wananchi wapate raha duniani. Na Mama Samia aweze kusema vizuri, nyinyi ndio mliosababisha Mama Samia aseme vibaya. Mama Samia oye!
Oye.
Jamani, tatuni hapa na kuona unavyoongea hapa, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Katika ulimwengu wa roho naona wengine kwenye matendo yao wanataka wang'ang'anie kuendelea kuwatesa wananchi. Usipopambana, ukiongea maneno matupu, usipotuma wapelelezi kufuatilia kwamba masuala yanatekelezeka, yataishia hapa hapa. Tutaendelea kuteseka Kibululu pale. Tunaomba msaada wako mkuu wa wilaya, na kwa msaada wa Mungu, na kwa msaada wa mkuu wa mkoa, na kwa mwenezi wa taifa ambaye siku hiyo niliandika kero zangu pale, na kwa Mheshimiwa Rais, tushirikiane kwa pamoja. Kibululu jamani iko mjini, kutoka Mlimani City mpaka Kibululu sio mbali. Kutoka Goba Center mpaka Kibululu sio mbali. Kwani tuteseke?
Haya, mimi niombe mambo mawili kwa sababu umesema vifo vinatokea. Wakijibu hapa watajibu kisiasa kama ambavyo wewe hutaki.
Yes, sawa kabisa.
Acha mimi nifike nijionee, nizungumze na wananchi na nijionee adha ambayo mnaipata. Pengine naweza nikatoa maamuzi ambayo ya msukumo zaidi.
Sawa kabisa. Nataka ya msukumo. Sawa kabisa.
Umeridhia?
Nimeridhika.
Haya, ngoja tulipokee ili tuje.
Haya.